Boniface Jacob ambaye alihudumu kama meya wa Kinondoni na baadaye Ubungo, hizo manispaa mbili, alifikishwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa ambazo si za kweli. Kama nilivyosema, hati ya mashtaka tuliwasomea, wanatuhumu kwamba amechapisha taarifa ambazo zina mislead the public, yani zinataka nini kupotosha. Na kwa hiyo pamoja na kusomewa mashtaka kulikuwa kuna hoja mbili za kisheria. Hoja ya kwanza, upande wa mashtaka walileta wakidai kwamba kwa ajili ya usalama wake mwenyewe Boniface Jacob, mahakama izuie kupewa dhamana. Tulitoa hoja kwamba hakuna kitu kama hicho, usalama wa Boniface Jacob upo salama, na ndio maana walienda kumkamata. Kama walikuwa wanajali sana usalama wake, basi pengine wangemlinda kabla. Tulitoa hoja mahakamani, lakini pia baada ya kumkamata wanadai kwamba walimkuta na simu mbili, na tulisema kwamba hayo yote ni mambo ya ushahidi na tutashughulika nao vizuri kabisa kisheria, lakini iwe iwavyo, walileta maombi wakitaka mahakama chini ya sheria inaitwa Cyber Crimes Act, mahakama imlazimishe Boniface Jacob kutoa password katika hicho ambacho wanadai ni simu zake. Tulipinga hiyo kwa sababu kadhaa au maudhui kadhaa ya kisheria, na mahakama ika reserve uamuzi mpaka leo tarehe 23 Septemba. Na bahati mbaya Boniface Jacob na kwa taarifa tulizonazo mahabusu wengine wote katika mkoa wa Dar es Salaam hawakuletwa mahakamani kwa kile ambacho imeelezwa ni sababu za kiusalama. Whether sababu za kiusalama zipo au hazipo ni discussion ya siku nyingine, lakini cha msingi ni kwamba sisi tuliomba mahakama isome uamuzi, halafu utekelezaji tegemea na maamuzi atakavyokuwa utafuata baadaye. Lakini mahakama kwa busara imesema kwa kuwa ni masuala ya dhamana, haitakuwa na tija sana kutoa uamuzi wakati mhusika mwenyewe hayupo. Ya nafikiri kukosa kuwa na mambo ya utekelezaji na mengineyo. Kwa hiyo tumeahirisha mpaka Alhamis tarehe 26 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 5 asubuhi, ambapo sasa tutafahamu hatima ya dhamana na hayo maombi mengine, na pia kesi ya msingi imeahirishwa mpaka tarehe hiyo hiyo itatajwa, zitatolewa amri zinazohusiana na mambo ya kesi ya msingi kutegemea na uamuzi utakavyokuwa. Kwa hiyo hichi ndio kilichojiri kwa maana ya kesi ndani ya mahakama, lakini kuna masuala mawili matatu ambayo tutapenda kuyazungumza. La kwanza, na hii tunalielekeza kwa Chama cha Mawakili Tanganyika, in particular tunazungumza moja kwa moja na rais wetu Boniface Jacob. I'm sorry, rais wetu Boniface Mwabukusi, I apologize, niko kwenye automation kwa sababu ya kesi. Mawakili wamepata usumbufu mkubwa sana leo mahakamani. Yaani mahakama imegeuka imekuwa kama kituo cha polisi. Hakuna wakili ambaye ameingia mahakamani kwa uhuru. Nafikiri hali mnaiona, kuna wakili amenyang'anywa mpaka simu. Sasa hichi sio kituo cha polisi, hii ni mahakama, na tunatoa mwito kwa chama cha mawakili kuwasiliana na uongozi wa mahakama ili namba moja, hali hii isijirudie tena. Hii ni ofisi ya kazi ya mawakili. Mawakili wanapaswa kufanya kazi bila kusumbuliwa na mapolisi. Siku zote kuna ulinzi ambao unafahamika utaratibu wake, mawakili wanaoheshimu tunauheshimu, lakini leo imekuwa tofauti. Narejea tena, hakuna wakili ambaye ameingia mahakamani bila kupata usumbufu wa namna moja au nyingine. Tunarudia tena, chama cha mawakili Tanganyika kiingilie kati, hali hii isirudie tena siku nyingine. Hali yoyote ya huko nje haipaswi kuingilia utendaji wa kazi wa mawakili.
Kwa sababu huu ni muhimili unaojitegemea. Kama kunakuwa na utaratibu, basi utaratibu huo uwekwe na mahakama na uwe communicated clearly kwa mawakili ili tujue in advance kwamba kuna utaratibu, na kama nilivyosema, tuko tayari kutii. Mahakama zote zina utaratibu wake namna ya kuingia, lakini mawakili siku zote wanakuwa treated tofauti. Sasa hii ya mahakama kugeuka kituo cha polisi, kwa kweli hatuoni kwamba inatoa uhuru, kwa sababu kuna uhuru pia wa kupractice, uhuru wa mawakili kufanya kazi. Mahakama inapokuwa imejaa mapolisi, kwanza inawatisha mawakili, lakini kama nilivyosema, basi utaratibu huo uwekwe na mahakama na uwe communicated clearly kwa mawakili ili tujue in advance kwamba kuna utaratibu, na kama nilivyosema, tuko tayari kutii. Mahakama zote zina utaratibu wake namna ya kuingia, lakini mawakili siku zote wanakuwa treated tofauti. Sasa hii ya mahakama kugeuka kituo cha polisi, kwa kweli hatuoni kwamba inatoa uhuru, kwa sababu kuna uhuru pia wa kupractice, uhuru wa mawakili kufanya kazi. Mahakama inapokuwa imejaa mapolisi, kwanza inawatisha mawakili, lakini kama nilivyosema, inaita usumbufu watu mpaka wengine wanataka kuchelewa kwenye kesi zao. Hilo ni la kwanza. La pili, kumekuwa na usumbufu wa hali ya juu kwa wateja wetu. Sasa logic ndogo tu, kwa mfano hivi leo uamuzi ungesomwa na mimi sijui mahakama itaamua nini. Kwa mfano Boni angepewa dhamana, halafu mahakama iweke masharti kwamba wadhamini labda watatu, hao wadhamini wangepatikana wapi kwa hali kama hiyo ambapo mapolisi wanazuia watu kuingia mahakamani? Kwa ni vitu ambavyo very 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 unnecessary na inasikitisha sana. Haya mambo tulifikiri yalishakwisha, kwa sababu vitu hivi ambavyo ni necessary ndio hata ilipelekea waliwahi kumsumbua Fatuma Karume wa polisi kwa sababu ya ku create tension ambazo hazipo, yani unnecessary tensions. Mawakili ni watu ambao wanajitambua na wateja wetu ni watu ambao wanajitambua, na tunarejea kwamba huu ni muhimili unaojitegemea na kuna kazi za kisheria zinafanyika huku, hizo kazi zinapaswa zifanyike bila kuingiliwa. Kwa hiyo kwa mfano kuna mtu anaitwa Emmanuel Mtobi ambaye sisi tulikuwa tumemwandaa kama mmoja wa wadhamini. Amefika getini, ameulizwa unakwenda wapi, kwa adabu kabisa akasema anakwenda kwenye kesi ya Boniface Jacob. Kitendo cha kusema hivyo amekamatwa na tunavyo police station. Sasa yule alikuwa ni mdhamini. Tunarudia tena, ingetoka kwa Boniface, si ingekuwa ni kazi bure tu. Kwa hiyo hatutegemei hili lijirudie, na nitaiandikia rasmi chama cha mawakili Tanganyika pamoja na watapata taarifa hii, lakini tutaandikia rasmi ili swala hili lisijirudie tena. Kwa kuhusu upande wa kesi ni hiyo, tutasubiri tarehe 26 mahakama itoe uamuzi, na kutegemea na uamuzi basi kuna hatua nyingine zitafuata. Lakini pia niko na mawakili wenzangu Dickson Matata.